Hadithi ni nyingi katika ligi kuu ya NBC. Pengine katika hadithi za ushindi mnono tulianza kuziona kwa Young Africans hivi zikapanda panda mpaka mwisho wa siku zikamfikia mtani, tukaona kwa wenginewe, lakini hatimaye hadithi za magoli mengi tumeziona kupitia wanalambalamba Azam FC. Mchezo wa ligi kuu ya NBC kati yao dhidi ya Mtibwa Sugar katika dimba la Azam Complex Chamazi, ambapo maguu yangu ndipo nimeyaungama hapa 5-0 Azam FC wanapata ushindi. Hapa nipo na Zakaria Thabit Chumwi, napenda kumuita Babu Zaka, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano Azam FC. Yeye aniambie kwa kile ambacho kilitokea hapa katika dimba la Azam Complex Chamazi kwa upande wa Azam FC, lakini pia kuelekea mechi nyinginezo katika ligi kuu ya NBC. Azam FC ni kama gari imewaka hivi. Mimi naitwa Jadu, niite mtaalam Aljad Aziz Ali Shentembo, picha nakupa Wilvin Trends, na hii ni Mpenja TV, tunaizungumza michezo popote pale ambapo inapatikana. Mapembe Lukago, wasababisha michezo kutoka China kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Karibu, nazungumza na Babu Zaka. Yeye ana mengi ya kutueleza hapa. Babu Zaka, upo vizuri?
Niko vizuri, nashukuru Mungu, tuko vizuri. Chamazi ni kuzuri, ni kwema, atakaye na aje.
Bila shaka siku nilikuwa napataka tu hapo kwamba bila shaka kwa sababu ni pazuri atakaye na aje.
Chamazi ni kwema, atakaye na aje. Yeah.
Sawa sawa. Umeanza kuongea kwa unyonge mpaka nimeogopa Babu Zaka.
Nimesema kinyonge sana?
Yaani umeanza tupo vizuri, Chamazi ni kwema, atakaye na aje, ndo kama sauti ikaanza kupanda.
Watu wanasema tunaringa, wanasema tunaringa. Sasa wacha tuwe hivi hivi. Watu wanasema tukifurahi sana wanasema unatucheka sisi.
Watu wasema mnalinga.
Yani watu maisha magumu, yani wewe ukicheka na furaha yako tu wanasema unatucheka sisi, unaona si kwa sababu sisi hivi unaona unatucheka.
Okay.
Unaringa, ukifanya hivi kila kitu kibaya.
Unalinga.
Yani watu tukae kimya, tukae kinyonge.
Kuna mmoja naye niliona aliposti kitu nilicheka sana. Kitu kinachekesha. Afu mtu akaenda akacomment pale, yani bwana kuna sisi mashabiki wa timu fulani. Kwa kitu kinachekesha lakini kama mnatucheka sisi yani tukikiangalia.
Umeona? Yani hata sisi, yani sisi hata tukiona kuna kitu cha kinachekesha tunakwenda kucheka kwenye magrupu yetu huko.
Kwa hiyo nishaanza kuunganisha doti hapo.
Yani inabidi yani ukiona kitu kimekufurahisha nenda kwenye grupu lolote la kwenu kacheke kule yani.
Mtakiwi mchekee pale, hamtakiwi.
Tunaogopa kucheka hadharani. Maisha yamekuwa magumu sana. Mimi sasa hivi hata supu naogopa kunywa mtaani hivi, naogopa maadui wengi.
Sasa akaanza kuunganisha unganisha.
Hatari sana watu. Tuangalie sana, tuangalie sana jamani.
Babu Zaka, hivi tuambie kwanza tuanzie hapa. Kuna raha kiasi gani kunyoosha mkono hivi kwa ambao hawajui?
Hivi.
Hivi kuna raha kiasi gani kunyoosha hivi?
Ili kono hili hapa.
Maana niliona ile picha ile na CEO pia naye akawa amenyoosha hivi.
Hivi umechagua mkono gani?
Wa kulia nadhani ndo mzuri zaidi, unakuwa una nguvu.
Wa kuume. Kwa Kiswahili unaitwa mkono wa kuume.
Kuume.
Wa kuume. Of course, kushinda ni raha na ukishinda in style ni raha zaidi. Mimi kwangu haikuwa tu goli 5, ilikuwa ni aina, ni namna ambayo timu imecheza. Imecheza kwa mamlaka. Yaani unajua, baada ya kupoteza mchezo na Namungo, timu yetu imekuja na reaction ya hali ya juu sana. Sasa hiyo ndio kitu kizuri tunachotaka. Kwamba ile kwamba ni wake up call, kwamba haitoshi tu kuwa mchezaji mzuri, inabidi uwe uzuri uoneshe ndio upate matokeo. Yaani kuwa tu mchezaji mkubwa sijui haitoshi, yani haikufanyi wewe upate matokeo. Ili ushinde lazima, hata kama uwe vipi, lazima uteseke uwanjani. Na kuteseka ni kutoka jasho jingi, kukimbia kilomita nyingi. Na inaonekana. Kwa hiyo limekuwa jambo zuri na alhamdulillah tunafurahi.
Nimefurahi sana. Na kama gari imeanzia kuwakia kwa sababu mlianza kupata point away. Sehemu ambazo pengine watu wengi hawakutarajia kabisa kama mngeenda kuokota point. Kwa mfano mzuri Lake Tanganyika kule na point mkaziokota. Mmekuja nyumbani mmeonyesha zaidi kwamba kule ni ugenini na hapa ni nyumbani, tunapaswa kushinda goli nyingi zaidi. Kama niko sawa sawia.
Ya ni unajua magoli mengi na nini huwa inakuja automatic tu. Yani sio kwamba unaingia utapanga hii mechi utapiga goli nyingi sana, utampiga mtu 5 6, haiwezekani. Yani inakuja uwanjani humo humo. Sasa ukicheza vizuri sana ni chance ya kupata magoli mengi huwa inakuwa kubwa zaidi. Ni wewe cheza vizuri, the rest iache hatima ya mechi itaamua yenyewe. Lakini timu inayocheza vizuri sana ina nafasi kubwa kubwa sana ya kupata magoli mengi. Na ndio kimechotokea hicho. So sisi tumeshinda goli 5, tunashukuru. Waliofungwa 3 shauri yao.
Ni wao wenyewe.
Kuna watu wamefungwa 5 ni wao wenyewe. Ukifungwa nyumbani ugenini ni wewe. Kwa hiyo ni hivyo.
Babu Zaka, wakati hiki kinaendelea nataka sijui niseme na nukuu au niweke mambo sawa. Meneja habari na mawasiliano ya Young Africans alikuwa yupo Algeria kule, walikuwa na mchezo wa ligi ya mabingwa. Alivyorejea nilipata time ya kuzungumza naye. Nikamwambia katika vitu ambavyo vimetendeka, sababu aliniuliza vilivyotokea hapa nyumbani, nikamwambia katika vitu ambavyo vimetendeka kuna 5G nyingine imesimamishwa.
Akaniambia nani na nani, nikamwambia Azam kamkandika Mtibwa Sugar. Yeye akasemaje? Uliza hao Mtibwa Sugar wana hali gani kwenye ligi kuu? Yaani kama mmejipigia mtu ambaye amekwisha kuwa dhaifu hali. Wewe ulipata nafasi ya kuitizama ile mechi na ni mtu mzuri, yaani tuseme ni mdau mzuri wa michezo. Ilikuwa ni mechi ya namna gani? Unakubali hichi ambacho ALLY Kamwe amekizungumza kwamba mmejipigia mtu ambaye yupo dhaifu hali?
Mimi bahati mbaya kwa wakati huo nilikuwa busy naangalia mechi yao na Ihefu. Na kwa sababu na Ihefu nao walikuwa kwenye hali mbaya sana. Sasa jibu nadhani utapata humo humo kama kwenye hali mbaya inakuwaje. Akaenda akaangalia mechi na Ihefu.
Ile Ihefu.
Wao na Ihefu. Jibu lake atalipata, tuendelee na mambo mengine. Nadhani hiyo inaeleweka, iko wazi. Si kuna kitu cha kuongezea hapo?
Sasa ile Ihefu kwamba si alipoteza, lakini yeye anasema nyinyi hizi nyingi mmeshinda kwa sababu huyu ni mbovu.
Nasema hivi, kutaka kuona kama mbovu au si mbovu kumfunga nyingi ni rahisi, wao wangemfunga Ihefu. Kwa sababu Ihefu naye alikuwa kwenye mfumo fulani. Mpaka sasa hivi Ihefu bado hajakaa sawa sawa. Bado anayumba tu mpaka sasa hivi. Na lakini wamekung'utwa pale. Kwa hiyo sio tu ubovu, ni ubora wa mpinzani. Hata wao wamegongwa kule tatu. Wamegongwa kwa sababu ubora wa wapinzani, sio kwa sababu wao wabovu sana. Na hata tano zingefika.
CR Belouizdad.
Kwani tano zingefika kule?
Kwa wale CR Belouizdad.
Zilikuwa zinafika tano. Wao wenyewe tu wamechezea nafasi. So mpira ndio uko hivyo. Ukicheza vizuri siku hiyo unapata ushindi. Ile mechi na Mtibwa hata tukirudia leo tunaweza tusiwafunge tano. Lakini siku ile waliingia kwenye mfumo, wamekula tano, wamekula tano. Hivyo hivyo tu. Hata wao waliingia kwenye mfumo wakapigwa na Ihefu. Kawaida tu.
Kwa hiyo maana yake ni unataka useme kwamba kama jibu lao ni kusema kwamba mmewabonda watu ambao ni dhaifu hali, nao walikuwa dhaifu hali kwa Ihefu siku ile.
Hapana, yani walicheza na Ihefu wakati Ihefu wenyewe wakiwa dhaifu hali. Nicho namaanisha kwamba kama sisi tumewafunga Mtibwa kwa sababu walikuwa wamechoka sana, basi wao ingekuwa rahisi kuwafunga Ihefu kwa sababu na Ihefu walikuwa wamechoka sana siku ile. Lakini si wakachezea. Kwa hiyo sio rahisi kumfunga mtu hata kama akiwa kwenye hali ngumu. Sisi tumefungwa na Namungo hapa. Walikuwa kwenye hali ngumu kabisa kwa kutufunga hapa. So mpira unabidi tu uheshimu kwa namna nyingine kwamba kila mechi ina mpango wake. So sisi kwetu tunafurahi sana, tunaona kabisa kwamba uwekezaji tuliofanya unarudisha matunda. Na Bajana ni mfano kwa vilabu vingine kuona viwekeze kwa vijana, tutakuja kupata faida kubwa sana baadaye.
Hapo hapo kwa Bajana kama mmemwamini pia naligeuza kidogo kwa Faila Sufi. Amekuwa sasa hivi ni kuvutwa jezi tu, kila siku gari linazidi kuwaka. Feisal Salum Abdallah Feitoto.
Bado Fei bado anasema hajafikia robo ya kile ambacho anataka kuwa.
Yeye mwenyewe anazungumza.
Bado. Kwa hiyo nadhani Fei atakwenda kuwa huko mbele tunakoenda, kadri na wenzake wanazidi kuamka, yani timu inazidi kuwaka. Atakuja kufanya balaa sana.
Bado hatujaona chochote.
Bado sana. Kazi bado ndogo sana.
Licha ya hizi tunazoziona zote na watu wanaanza kupiga saluti, lakini hapo kumbe bado robo hatujaiona.
Bado sana. Kwa Fei bado sana. Ana hazina kubwa sana, yani salio la kipaji ni kubwa sana.
Lipo ndani.
Liko kubwa mno huko ndani. Anapakua kidogo kidogo. Yeah.
Sawa sawa. Babu Zaka, tumalizie. Bila shaka kwa hivi ambavyo mnaenda msimu huu uliotamatika huu katika mashindano ya kimataifa hamkuanza vizuri. Pengine inshallah msimu ambao unafuata tutawaona pale pale na pengine mambo yatakuwa ni mazuri kwa sababu tushaanza kuona kama gari imeanza kuwa vizuri kwa Azam FC. Mpaka hivi sasa bado zimebaki timu mbili kutoka Tanzania. Alianza Young Africans pale Algeria, jiji la Algiers, kapiga goli 3. Simba nyumbani hapa 1-1. Taifa letu nalo likiwakilishwa huko mbeleni. Kwa hivyo walivyoanza timu zetu mbili bado unatarajia kuona wakizidi kuliwakilisha taifa letu la Tanzania.
Hatua ya makundi na mechi 6. Hii ni mechi moja moja tu, bado kuna mechi 5 huko mbele. Wala hakuna shaka. Yani watu watulie tu. Yani watulie, wajipange vizuri, kila kitu kinawezekana. Swala sio kupanic. Ukipaniki unapoteza mchezo mwingine ndio unaharibikiwa zaidi. So wajipange tu, najua wenyewe wanajua kufanya kwa sababu wameshacheza mashindano ya kimataifa muda mrefu. Kwa hiyo wanajua cha kufanya. Sio issue kubwa sana. Kama watateleza watakuwa wameteleza tu, bahati mbaya ndio mpira ulivyo. Lakini kwa mechi ya kwanza hakuna cha kukata tamaa. Hata mechi ya pili kama unapoteza wala hamna kukata tamaa. Kwani nadhani msimu uliopita Simba alifungwa mechi mbili za kwanza. Alianzia ugenini akapigwa kule na Horoya, akaja akapigwa na Raja hapa, baadaye second hapa robo finali. Kwa hiyo inawezekana tu. Kwa hiyo hamna shida yoyote.
Lakini watu labda kwa mfano kwa Simba watu walitegemea kwa sababu ni anaanzia nyumbani, ilibidi ashinde kwa sababu kila mmoja anatambia nyumbani, lakini inawezekana, unaamini Babu Zaka?
Inawezekana tu. Inawezekana. Kwani Yanga msimu uliopita nadhani walishinda mechi nyingi ugenini kuliko nyumbani. Kwa sababu sio yani mpira unaweza ukashinda popote. Yani kushinda huko hakuna guarantee kwamba lazima ushinde nyumbani. Unaweza ukapasuka nyumbani ukaenda Ukashinda ugenini, inawezekana tu. Kwani timu ya taifa ya Tanzania imefuzu AFCON, imefuzu ikiwa wapi?
Kiwa Algeria.
Algeria walikuja hapa matokeo yalikuwaje?
Tulipigwa.
Sasa si mbona inawezekana hiyo. Uganda wale tumewafunga kule, mmoja kutufunga hapa. Hivyo hivyo inawezekana. Kwa hiyo mpira, haya mambo wewe ni kujiandaa vizuri tu. Haya mengine inawezekana yeye.
Bila shaka tunaendelea kuliona gari la Azam likizidi kuwaka huko mbeleni. Sababu imeanza na 5, tuzidi kutegemea makubwa zaidi.
Cha msingi ni performance, yani matokeo yatakuja yenyewe. Matokeo, timu huwa hazifanye mazoezi ya matokeo, zinafanya mazoezi ya performance. Yani ile performance inakuwa jukumu la wachezaji kubadilisha performance kwa matokeo. Hiyo wanaifanya uwanjani. Sasa hiyo haigarantii kwamba itakuwa 5, itakuwa 3, itakuwa ngapi. Kitakachopatikana uwanjani ni hicho hicho. Cha msingi timu icheze vizuri ili watu wakifungwa wapate raha. Yaani wanafungwa kwa kupata raha.
Wale wanaofungwa.
Wanaofungwa wapate raha kwamba ndio hivyo.
Hapo nilikuwa sijapaelewa vizuri.
Yaani wanafungwa wanapata raha kwamba tumefungwa vizuri alhamdulillah. Ndio jambo kubwa ni hilo.
Yaani kumbe unaweza ukafungwa na ukapata raha yule ufungwa.
Sasa kama mpira lile linapigwa ukifungwa unakasirika, unamkasirikia nani sasa? Utakuwa unafanya maisha yako yanakuwa magumu bwana. Pira dabo lile, pira dabo unakasirika tena. Lile sio kokoto lile. Ile pira dabo lile tafadhali bwana.
Kuna watu walipigwa 5 lakini wamekasirika.
Siwezi kuwasemea sana. Labda hawakufungwa vizuri. Yaani kufungwa, hata ukifungwa 10 lakini ukifungwa vizuri unaridhika. Yaani unasema alhamdulillah Mwenyezi Mungu nimefungwa vizuri sana leo.
Kwa tafsiri halisi hawakufungwa vizuri.
Kama hawakuridhika basi hawakufungwa vizuri. Kuna mengi, labda wanataka 6, labda wanataka 7 na wenyewe hawakuridhika. Kila mtu ana namna yake ya kuridhika na kitu. Yaani kuna mtu mwingine anataka kidogo, ukimpa kingi umemkera. Ataweka wapi? Hata sukari stam, lakini siwe nyingi, sio? Mtu anataka kidogo. So kama mtu alipata sukari nyingi, alikata kidogo, wakati mwingine nitaweka wapi? Ukinipa nyingi mimi nitaweka wapi? Mimi pokeka sina. Kwa hiyo unanikera mimi. Kwa sababu nitaacha hapa flow itaniuma. Kwa nini naacha vitu? Kwa hiyo ni hivyo tu.
Bila shaka nikutegemee nikuone pale.
Utaona hapo, utaniona hapo.
Shukrani sana. Mkuu wa idara ya habari na mawasiliano Azam FC Babu Zaka anamaliza hivyo tukizungumza kuhusiana na mwendelezo mzuri wa Azam FC katika ligi kuu ya NBC wakitoka kumchabanga mabao 5-0 Mtibwa Sugar katika dimba hili la Azam Complex. Mimi naitwa Jadu, picha nakupa Wilvin Trains na hii ni Mpenja TV. Tumezungumza na Babu Zaka hapa, bila shaka umemwelewa, lakini pia umeenjoy kweli kweli. Tunadhaminiwa na Auto Medal Tanzania Limited. Hawa ni waagizaji hodari wa magari na zote kutoka nchi tano tofauti kuja hapa nyumbani Tanzania. Hadi wakati mwingine, kwa heri.